Swali la nyongeza, Mheshimiwa Mwandabila, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika. Ningependa kuuliza maswali mawili ya nyongeza japo majibu walionipa angalau yanaridhisha. Swali langu la kwanza Mheshimiwa Spika, nilitamani kufahamu kwa kuwa magereza wao wamekiri bado uwezo wa kulisha magereza, yani kulisha mahabusu na wafungwa bado uwezekano, yani ulishaji bado ni mgumu, wako kwa asilimia 54. Hawaoni sasa ipo haja ya hawa watu mahabusu kuweza at least kushirikishwa kuzalisha chakula chao tu, kwa sababu hata maandiko Mheshimiwa Spika anasema kila mtu atakula kwa jasho lake. Swali la pili Mheshimiwa Spika, nilitamani kufahamu tunafahamu kabisa magereza changamoto ya magodoro ni kubwa sana. Na katika changamoto hiyo Mheshimiwa Spika, serikali inawajibika kuhakikisha magodoro yanakuwepo kule, lakini hali bado ni ngumu. Na tunafahamu kuna taasisi nyingi sana zinazokuwa zinahitaji magodoro kama shule na serikali haiwapatii. Sasa serikali haioni ipo haja sasa ya mahabusu au wafungwa wote wanaokuwa wanafungwa wakawa na kigezo cha kwenda na magodoro yao ili kuweza kupunguza changamoto ile, kwa sababu sio wote wanashindwa kuwa na godoro hilo Mheshimiwa Spika, kuliko kuiongezea serikali mzigo. Asante.
Mheshimiwa, bado natafakari kila mfungwa kwenda na godoro. Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Hamza Khamis Khamis.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi naomba au napenda kujibu swala Mheshimiwa mbunge Neema kama ifuatavyo. Mheshimiwa, kanuni, sheria, hakuna manake eneo ambalo linakataza kwamba manake linakataza watu kuingia na vitu wanavyovitaka katika magereza. Lakini sasa sababu mbili ndizo ambazo zinatufanya mpaka tufike hatua ya kusema kwamba haiwezekani kila mtu aingie na kitu chake gerezani. Sababu ya kwanza, moja ni busara ya jeshi la magereza kama jeshi la magereza. Lakini la pili ni sababu za kiusalama. Unapochukua kitu ukakiingiza kwenye magereza, manake kinaweza kikachomekwa chengine ndani yake ambacho kinaweza kikaja kikawadhuru wengine. Na ndio maana hata ukifika wakati ukitaka kuleta chakula au ulete dawa au na kitu chengine, lazima tukithibitishe, tukihakikishe na tukijue kwamba hichi kina usalama kwako, kwetu tunayekipokea na kwa yule ambaye anakwenda kukitumia. Kwa hiyo la kwa kila mtu aingie na godoro lake pazito kidogo, Mheshimiwa Spika. Lakini chengine, Mheshimiwa Spika, tunaweza tukajikuta tunatengeneza utabaka kwamba kuna mtu anaweza kuingia na lake lakini mwingine ashindwe kuingia na lake. Lakini je, kwa nini sasa na mahabusu nao wasishiriki katika shughuli za uzalishaji? Mheshimiwa Spika, mahabusu na wafungwa wote ni binadamu. Lakini hata akiitwa mfungwa manake kesi yake imeshakuwa held, kwa maana kwamba imeshahukumiwa aende jela miaka mingapi. Kwa hiyo yule tunayo sababu ya kumwambia sasa nenda kalime, nenda kazalishe kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya gereza. Lakini sasa huyu mahabusu bado kesi yake haijahukumiwa, kwa hiyo yuko pale. Kwa kusema tumchukue tukamfanyishe kazi tukamlimishe, bado kidogo busara hiyo Mheshimiwa Spika hatujafikia, na kushukuru.
Mheshimiwa, unajua ikifika maswali ya magereza lazima Mheshimiwa Esther Matiko apate nafasi kwa sababu yeye anatupa practical experience. Mheshimiwa Esther Matiko, swali la nyongeza tafadhali, nimekuona.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Kufuatana na majibu ya naibu waziri anasema kwamba mahabusu wana hiari ya kufanya shughuli mbalimbali. Mheshimiwa Spika, kwa sababu mahabusu wengi wanakaa muda mrefu gerezani, muda mrefu, miaka 3, 8, wengine mpaka 9, wengine mpaka 12. Serikali haioni sasa kuna umuhimu wa kupeleka vifaa mbalimbali ambavyo watakuwa wanajiendeleza mle ndani, kama ni kushona cherehani, ujuzi mbalimbali wakiwa mle mle ndani, sio kwenda kufanya kazi nje. Kipindi hichi ambacho wanasubiria kupata kesi zao kama zimemalizika, wameachiwa huru au kama wamefungwa. Kwa kipindi hichi kwa nini msipeleke waendeleze ujuzi wao wakiwa mle gerezani?
Yaani mtu kukaa tu mle ndani nayo ni adhabu. Anafagia fagia tu hapa, kutoka hata nje huko kulimalima muhogo ni sehemu inampa mtu maisha. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, nimekuona umesimama. Mheshimiwa George Simbachawene.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya Naibu Waziri Hamza Chilo, lakini napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Matiko kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba mahabusu hawapaswi kufanya kazi kwa mujibu wa kanuni za kimataifa, lakini pia sheria za nchi yetu.
Lakini uzoefu unaonesha kwamba katika maeneo ambayo tumepita na kuangalia, wengine wanapenda kufanya zile shughuli kwa hiari yao, kwa hiari yao kabisa, na wanapenda kufanya kazi. Na nikubaliana na Mheshimiwa Matiko kwamba katika maeneo ambako tumekuwa na shughuli ambazo haziwaruhusu kutoka nje, kwa sababu mahabusu wanategemea na aina ya kosa alilolikosa. Kwa makosa ya kawaida unaweza kumruhusu hata kutoa kidogo, lakini kwa makosa yale magumu makubwa sio rahisi kumruhusu. Sasa katika maeneo ambayo tumefungua bakeries, maeneo ambayo ziko kwenye maeneo ya magereza na shughuli ambazo ziko ndani ya magereza za kushona, kwa kweli wanazifurahia na wanafanya. Tunachochukua tu hapa maoni yake ni kwamba hicho anachokisema ndicho kinachofanyika hata kwa sasa. Tutajitahidi tu kuongeza uwekezaji kuhakikisha kwamba tunapeleka mashine hizo za kushona au zinazofanya na shughuli za kawaida zinaweza kufanyika ndani ya magereza ili waweze kujishughulisha, kwa sababu kweli, kusema kweli, mtu kukaa hafanyi shughuli yote kwa muda mrefu linakuwa sio jambo ambalo kibinadamu linakubalika, lakini hata wao unaona kabisa, nimesema nao wanasema tuleteeni shughuli za kawaida tufanye. Kwa hiyo nakubaliana na Mheshimiwa mbunge.